Kuwa mwanamke hafai kuongoza katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza kuwa rais katika nchi ya Kiislamu, mwanamke hafai kuwa rais nchi ya Kiislamu na ambayo inafuata sheria za Kiislamu, mwanamke hafai kuwa rais.
Okay. Katika nchi ya Kiislamu. Alright. Okay. Mhm.
Mahali pengine ambapo mwanamke hafai kuwa kiongozi ni kiti cha Chief Justice, kadhi mkuu.
Naam. Mm.
Mwanamke vile vile hafai kuwa hakimu mkuu.
Hakimu mkuu. Mhm.
Kisha baada yake anaweza kuwa ni hakim katika mambo ambayo yanahusu wanawake, ama katika suala la mathalan la uwaji na suala la hudud, hudud yani adhabu, kwa sababu ya roho ya mwanamke na sheria imesema mwanamke hataweza kuwa kadhi mkuu na vile vile rais katika nchi ya Kiislamu.
Mhm. Mhm. Naam. Mm. Okay.
Na sababu ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokufa mfalme wa Kisra,
Naam.
binti yake anaitwa Noran binti Kisra akatawala ufalme wa Kisra, inaitwa Persian Empire, upande wa Iran.
Mhm. Mm. Sasa hivi eh?
Habari ikamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa Nuran amechukua ufalme.
Allahumma salli Mhm.
Akasema sallallahu alaihi wasallam, lan yufliha qaumun wallau amrahum imra'atan, hawatafaulu watu ikiwa watamtawalisha mwanamke kuwa ndio kiongozi wao, ndiye waziri mkuu, ndiye rais wao, ndiye mfalme wao. Na maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yakachukuliwa kwamba ni maneno ya kisheria, na aliposema kwamba hawatafaulu, na faulu ni madhara, kutofaulu ni madhara, mtu kwamba hafaulu huyu.
Mhm. Mm.
Baada ya muda katika kutafiti nikapata nchi tatu ambazo zilimtawalisha mwanamke na hazikufaulu.
Naam.
Naam, nikupe nchi ya kwanza.
Okay. Ne.
Nchi tatu zina dini tofauti tofauti. Nchi ya kwanza ni ya Kiislamu, nchi ya pili ni ya kishirikina, nchi ya tatu ni ya Kikristo.
Mhm. Mhm.
Waliwatawalisha wanawake wao na hawakufaulu wote.
Mm.
Tuanze na nini? Ya Kiislamu au ya Kiislamu?
Tuanze ya Kiislamu. Naam.
Katika nchi ya Kiislamu kulitawalishwa mwanamke ambaye anaitwa Sheikh Hasina.
Sheikh Hazina.
Sheikh Hasina. Sheikh Hasina katika nchi ya Bangladesh.
Aha.
Bangladesh ilikuwa top, ilikuwa juu kabisa. Baada kutawala Sheikh Hasina, ile nchi ilisambaratika mpaka juzi juzi ikasambaratika zaidi kiuchumi, kila hali ilivunjika vunjika.
Mhm. Mhm.
Hiyo nchi moja ya Kiislamu.
Mhm.
Nchi ya pili ya Kikristo ambayo ilikuwa inatawala dunia mzima, lakini baada yake imesambaratika sambaratika mpaka imekuwa sasa ni sehemu kidogo, baada ya kumtawalisha Margaret Thatcher na kumtawalisha Queen Elizabeth England, ambayo ilitawala nusu ya dunia au dunia mzima.
Mm. Mhm.
Sasa hivi nani anaitambua England?
Mm.
Kwa sababu alimweka mwanamke.
Kweli. Mm.
Ni dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli.
Nchi ya tatu ni nchi ya Kikristo ya kishirikina, India, ulipomtawalisha Indira Gandhi.
Shirikina. Mm. Eh, maafa juu ya maafa.
Nchi India maafa juu ya maafa, yani maafa ya Punjabi, mkoa wao, vita vya Red Mosque Waislamu, Kashmir, yani ikasambaratika, yeye akauawa, wengine wakauawa, wakaja watoto wake akauawa, mmoja baada mwingine, ikasambaratika ile India.
Mm. Mm. Mhm.
Lakini baada ya kutawala mwanamume, India imerudi tena katika hali nzuri.
Mhm.
Tumeelewa? Bangladesh baada ya kutawala tena Muislamu imerudi katika hali nzuri.
Mm.
Sasa dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika nchi yote, hata baada hini min ad-dahr, hata mbeleni aliposema lan yufliha qaumun wala imra'atan, watu hawatafaulu.
Allahumma salli. Mm. Mhm.
Wakasema jumhuri ya ulama.
Naam.
Huenda mtu ambaye ni msomi akasema kuna kauli ya Abu Hanifa na kuna kauli ya Tabari au kauli ya Ibn Hazmi.
Mhm. Naam.
Naam, ziko hizo kauli kwamba yafaa, lakini kauli ambayo ni ya jamhur ni kuwa mwanamke hafai kutawala utawala kama rais katika nchi ya Kiislamu.
Mhm. Mm. Mm.
Hatusemi kwamba haifai kwa nchi ambayo si ya Kiislamu. Si ya Kiislamu, wao si Waislamu aslan.
Mm. Mhm.
Hata kama atatawalishwa Muislamu katika nchi ambayo si ya Kiislamu, Haina hukumu kwamba ni Waislamu.
Mm.
Hii jambo la kwanza.
Naam.
Kisha baada yake wakasema katika haya mambo mawili yafaa, haifai, yaliyobaki yote inafaa,
Mhm. Mm.
ila katika uongozi wa kijeshi pia haifai.
Haifai.
Haikuwa awe mwanamke ndiye Chief Inspector General wa jeshi.
Je, katika baraza la washauri yafaa?
Yafaa, yafaa.
Sasa yeye ndio washauri kiongozi.
Yupo katika baraza la ushauri, na hii ilitokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ehe. Allah sallam.
Naona unanielewa, naona unanipeleka katika dini kwamba katika baraza la ushauri mwanamke anaruhusiwa kuingia katika baraza la ushauri la kisiasa, na hii ilitokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa istimbati ulama katika suala hili kuwa katika Bai'atul Aqaba Thania, watu walipokuja Makka kutoka Madina wakaja kumvoti Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa sisi ukihamia Madina
Ehe. Naam. Allah sallam alayhi. Mhm. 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 Naam. Mhm.
tutakuunga mkono. Ndani ya wale watu 12 palikuweko wanawake wawili ambao walimshauri Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukija sisi tutakupokea.
Okay.
Wakasema maulama kwamba inaruhusiwa mwanamke kujishughulisha na mambo ya kisiasa katika hududu za katika misingi ya kisheria na mipaka ya kisheria, kama kushiriki wale wanawake wawili katika delegation ya kisiasa iliyotoka Madina kuja Maka kuzungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ukija Madina sisi tutakupokea.
Ah. Mhm.
Maulama wakasema maadam haikupatikana katazo la Mtume wakati ule na baada yake, ikaruhusiwa kwamba mwanamke anafaa kuingia katika baraza la ushauri la kumshauri kiongozi.
Mhm.
Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ad-dinu nasiha, dini ni kutoa nasaha, ushauri ni nasaha.
Sallam alayhi. Mhm. Kweli. Mm.
Qalu, wakasema masahaba, liman? Qala lillahi wa lirasulihi wa liammati almuslimina wa ammatihim, ni kutoa ushauri kwa ajili ya Allahu na mtume wake na viongozi wa Kiislamu.
Mm. Mhm. Mhm.
Sasa wewe kama mwanamke unapotoa uongozi wa Kiislamu kwa kiongozi wa Kiislamu, umetoa ushauri, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alichukua ushauri kwa baadhi ya wanawake.
Mhm.
Mathalan katika bai'at, katika sulhu Hudaybiyah, wakati masahaba Mtume anawaambia wanyoe, wote wakakataa kunyoa.
Naam. Mhm.
Akarudi kwa hema lake akiwa ana hasira. Ummu Salama akamuuliza, ya Rasulullah, una shida gani?
Mhm.
Akaelezea kisa, akamwambia, ya Rasulullah, wewe lao ungelichukua wembe ukajinyoa au kampa mtu ani akunyoe, watu wote wangelifanya hivyo.
Mm. Eh, eh. Wangefuata.
Sasa ushauri wa Ummu Salama kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye ni kiongozi wa kidini na kiongozi wa kisiasa, kiongozi wa kijeshi, kiongozi wa kila kitu, ni nani?
Naam. Mhm.
Ar-Rasul.
Naam.
Ar-Rasul akatoka katika hema lake akampa mtu wembe akanyoa, na watu wote wakafanyaje?
Wakafuata kwa mwanamke.
Ushauri kutoka kwa nani? No.
Sasa.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.